Talk about two types of suffering.
Yaani aina mbili ya mateso
Two types of suffering
katika Mkristo
in Christ.
yule ambaye anaamini,
For the person who has believed,
kwa sababu yule mtu mwenye ako katika dunia
because the other person who is on the world
yeye anapitia tu yale mateso moja
is passing through one problem, which is sin.
ambayo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini Mkristo anaweza kupitia katika mateso aina mbili.
But for a Christian, he or she can pass through two types of suffering.
Nataka tuweze kuzungumzia katika Biblia huyu mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Joseph.
I want us to talk about this servant of God who was called Joseph.
Na hiyo utapata habari katika kitabu cha Mwanzo,
And that one we are getting from the book of Genesis.
ambayo ni historia mrefu sana.
It is a long story.
Na tukapata mwingine alikuwa anaitwa Daudi,
And we find another person called David.
na hata tukawa na mwingine akaitwa Gideoni.
And there was another one who was named Gideon.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ya kwamba katika mateso
That in suffering,
hasa nataka kuzungumzia kwa yule ambaye ni mtumishi wa Mungu
more so the servant of God,
ambaye amesimama katika utumishi.
who has stood with the word of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Katika kila sehemu yenye unaenda mpendwa,
In every part that you are going through, even if it is a job,
hata kama ni kazi, mpaka tuna ile kitu yenye inaitwa cost ambayo
there must be a cost
utaenda katika ile kazi.
that you will have to bear with.
Na ndio unapata kwamba hapa duniani
And that's why you find in the world,
hata ndiposa uweze kupata kazi,
for you to get a job,
cost yake ambayo utapata ni kutoa hongo.
there is a cost you have to give something.
Utapata kwamba wanakuambia kwamba hii kazi ni 100,000,
They will tell you that this job for you to get, we need 100,000.
kila mwezi ni 100,000.
Every month it is 100,000.
Lakini ndio upate hii kazi watu wanaingia na 30,000.
For us to give you this job, you have to give us 30,000.
Hata kazi zenye tunafanya hizi za mjengo,
Even these jobs that we do,
utapata kwamba yule mwenye anakupatia kazi
you will find the person who will employ you
atakwambia kwamba 20% ni yangu.
will tell you that 20% of the salary is theirs.
Kwa hivyo katika maisha mpaka ufinyike mahali.
So in life, you have to pass through some difficulties.
Ukienda katika jeshi
If you go to the army,
hautaenda kwa furaha,
you will not go happy,
kwa sababu ile training, mazoezi yenye utapitia,
because the training that you will pass through, you may even run away.
hata unaweza kukimbia wewe mwenyewe. Na nimeona wengi katika hii NYS
And I've seen so many people in NYS.
walienda wakarudi kwa nyumbani,
They went, but they went back home.
na hata wengine walirudi wakiwa tu na zile viatu vile walikimbia wakienda wakapitia huko wakikuja,
Some after joining, they went back home with the shoes
kwa sababu yale mazoezi ilikuwa ngumu.
because the exercise was too hard for them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hivyo ndivyo maisha ilivyo mpendwa.
And that's how life is.
Hakuna siku yenye utaamuka asubuhi
There is no day you will wake up in the morning,
ujipate kwa madhabahu ukihubiri.
you find yourself preaching.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini kwa ndoto utaota unahubiri.
But in a dream, you will dream that you are preaching.
Kuwa makini.
Be keen.
Kwa ndoto na kwa maono utaona unahubiri.
In the dream and in vision, you will see yourself preaching.
Na hata utaona watu wamejaa.
And you will see so many people.
Watu wanapata uponyaji.
Many people are healed.
Unawekea watu mikono wanatoka wakitembea.
You place your hands on them and they walk.
Lakini hakuna siku yenye utaamuka asubuhi usimame uanze kufanya hayo mambo
But there is no day you will just wake up and start doing those things
kama hujapitia katika mateso fulani.
if you have not passed through a training.
Mimi nataka kuambia ukweli.
I want to tell you the truth.
Hakuna siku yenye utaenda tu ujenge mahali kanisa,
There is no day you will go and build a church.
atunaamuka tu asubuhi alafu unakuwa na kanisa kubwa,
You just wake up in the morning and you have a big hall.
alafu watu wanajaa, watu unahubiri Injili.
And then people are feel it and you preach the gospel.
Hata katika wokovu mpaka waanzie pale pa kulelewa.
Even in salvation, you have to start from somewhere.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mpaka uweze kulelewa,
You have to be taught.
uwe na mtu mwenye anaweza kukucontrol, kukuelekeza.
You must have somebody who has spiritual authority over your life.
Na ndipo unaona kwamba ule wakati hata mwenye Paul mwenyewe anapo alipopatana na Yesu Kristo
And that's why you see even Paul, when he met Christ, he was blind.
alikuwa kipofu na akaelekezwa kwa mtu mwingine alikuwa anaitwa Anania.
And he was directed to somebody who was called Ananias.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yeye ndiye
When he reached there,
alipofika pale akaweza kuona tena.
and he was able to see again.
Yaani Mungu anamaanisha hivi,
So God means this.
katika kufika katika viwango fulani
For you to reach a certain level,
mpaka uweze kupitia katika gharama fulani.
you have to pass through a cost.
Uwezi tu toka hapa alafu unakuwa kama mtu mwingine.
You cannot just come out from nowhere and then you rise up.
Hapo ndio tumekosea wapendwa.
That's where we have gone wrong.
Kama mwalimu alipitia gharama yote akasoma, akaamuka saa 11 kusoma,
Even a teacher passed through all the difficulties as through studies.
wengine walilala wakisoma,
Some they slept when they were studying.
alafu wewe huo wakati ulikuwa unalala,
And you yourself, you are one of those people who are sleeping.
yeye anasoma, wewe unalala.
He studies, you sleep.
Ulipoenda kufanya exam ukaenda kwa muombaji ama pastor ati akuombee uende upite mtihani.
When you wanted to do your exams, you went to a pastor to pray for you to pass.
Kwa nini yeye hakuendea pastor amuombee apite, na wewe uliendea pastor aombe upite, wewe ulianguka na yeye hakuenda, hakuanguka?
Why is it that you went to a pastor, prayed for you, you did not pass, and for him he just passed?
Tuna vitu zingine wewe mwenyewe unagharamia.
There are some things you have to have a cost.
Kwani kuweka 1 + 1 is equals to 2, pastor anaingilia wapi?
There are some things you need just to do for yourself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kufanya hesabu ya division, pastor ameingilia wapi?
Just doing mathematics of division.
Yeye alienda katika ile gharama akalala akisoma
He went through the training, he studied, and he understood.
na akaelewa kweli. Na exam ilipokuja akapita.
And when exams came, he passed.
Lakini wewe siku ya kuombewa sasa uko na candle.
But for you now, the day you are prayed for, you dance.
Mkicheza mkienda mkienda mkienda, mnaenda kuombewa.
You dance, you are going to be prayed for.
Na ulikuwa unasumbua walimu.
And you are disobedient to the teachers.
Ulikuwa unasumbua wazazi.
You are disobedient to the parents.
Ukianguka unasema pastor mwenye aliniombea.
After failing, you start complaining.
Na kutoka hiyo siku hata hauwezi kubali pastor yote akuwekee mkono, unasema pastor alikuroga.
And from that day, you cannot allow any pastor to pray for you.
Lakini wewe mwenyewe unajiroga.
And it is yourself, you are bewitching yourself.
Katika hii maisha mpaka tupitie gharama fulani.
In this life, we have to go through a cost.
Na ndiposa unapata kwamba wale watumishi wengi
And that's why you find so many servants of God,
ndiposa aweze kufika kiwango cha utumishi sasa,
for him or her to reach a certain level in serving,
mpendwa, yale mazoezi yenye amepitia,
the training he has passed through,
hata akikuelezea unasema hapana,
if he can explain to you, you will refuse.
hii ulikuwa tu mtenda dhambi,
No, this one is not possible.
hii ulikuwa tu umefungwa.
You are just in captivity.
Hata wengine unaweza dhani ya kwamba ni movie,
Some of them you can think it is a movie,
lakini ilikuwa mazoezi ya Mungu.
but it was a training of God.
Na ndiposa unaona kwamba Daudi ule wakati wenye mandugu zake wanaenda kupigana,
That's why you see David, when his brothers were going to a battle,
yeye ako katika mazoezi.
he was in training.
Hao wamekimbia, wameshafika katika zile viwango
The other brothers ran to the next level without passing through the training.
bila kupitia katika mazoezi, na ndiposa unaona kwamba umeshindwa.
And that's why they failed.
Lakini Daudi ako katika mazoezi ya Mungu.
But David is training.
Ule tu wakati wenye utakubali mazoezi ya Mungu, mpendwa,
That time you will allow to be trained,
hata dunia nzima itakuja kinyume na wewe.
the whole world will be against you.
Wasema kwamba hata ulirogwa, wasema kwamba wewe ni maskini miaka yote, lakini Mungu anataka upitie katika ile hali
They will say you are bewitched. You are poor all the years. But God wants you to pass through the training
aweze kukuchonga na kukufinyanga,
so that he can make you and mend you.
na ndiposa anaitwa mfinyanzi.
And that's why he is called the potter.
Ule wakati wenye walienda katika ile nyumba ya mfinyanzi,
When they went in the house of the potter,
wakapata anatengeneza vitu,
and they found he was molding things.
vikombe anazitengeneza.
He was molding different things.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Alikuwa anatengeneza zingine zinakuwa na shape ambayo ni mbaya.
He was making some of the things they had bad shape.
Akitengeneza ikiwa mbaya tena aniharibu yote,
Anything that could be bad, he could destroy
anaanza tena kutengeneza.
and make it again.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
We angalia kufinyanga mtu.
Can you look at how to make something
Ile wakati wenye unatengeneza kitu kutoka kwa udongo, vile huu unaifinya,
when you are molding something,
alafu wewe unataka tu ati penye huko ufike katika kile kiwango che mwingine ako.
and for you, you just want to move from nowhere and just run to a higher level.
Na ndipo unaona kwamba ule wakati wenye watumishi wanaanza kukua polepole,
And that's why you see when the servants of God, they start going slow,
wanaanza kutafuta mbinu ya kufika kuwa kama mtu fulani.
they are looking for ways to reach a certain level.
Umewahi kaa chini ukauliza huyo mtu mwenye unataka kuwa kama yeye, alifika aje hapo?
Have you ever asked yourself, this person, which course did he go through?
Mambo yenye atakwambia
The things he will tell you, you will run.
utatoka, utasema kama ni hiyo, niachane na wokovu.
You will say, if it is that way, then I leave salvation.
Na ndipo unaona kwamba Daudi anang'ang'ana katika yale mazoezi.
That's why you see David is struggling in the train.
Anapokutana na dubu anairarua.
When the time he met the lion, he killed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mungu amemweka katika kile kiwango.
God has placed him in that level.
Hata kama ni mateso, lakini yeye ameamini Mungu.
Even though there is suffering, but he trusts the Lord.
Shida ya waamini ni moja.
The problem of believers is one.
Ule wakati wenye ako katika yale mazoezi
The time you are in the training,
anasema huyo si Mungu.
he says it is not God.
Ule wakati wenye mwingine amekuwa na yeye katika mazoezi ametoka,
The time your fellow whom you have been training together with has left,
sasa huyo ndugu yake anakuwa ameingia kwa Illuminati, hata hawezi tembea na yeye.
so the brother has gone to Illuminati and he cannot walk with him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tuweze kuwa na misimamo wapendwa,
So we should have a stand.
na tuweze kuelewa ya kwamba tuko katika mazoezi kwa wakati fulani.
Let us understand that we have a test of time.
Ule wakati wenye unamkubali Yesu Kristo na unataka kuwa katika utumishi,
That time you accept Jesus Christ and start working for him.
kubali kila kitu yenye itakuja katika maisha yako,
Accept everything that will come through your life.
kwa sababu huwezi kuwa katika utumishi
Because you cannot be in the serving God.
alafu unaanza kusema ati umerogwa tena.
Then you start complaining and saying that you are bewitched.
Mungu amekuweka katika mazoezi.
God has put you in a training.
Utapoteza kila kitu yenye uko nacho.
You may lose everything that you have.
Hata itafika wakati ndoa yako ivunjike.
It may reach a time where your marriage will be no more.
Itafika wakati watoto wako hata wakufe.
It may reach a time where your children may die.
Itafika wakati wa ufungiwe nyumba.
A level where the house has been closed for you.
Hata uuze mali yako.
You sell your properties.
Hata jirani watasimama waseme kweli huyu aliitwa.
Even the neighbors will stand and ask themselves,
Wataanza kuuliza kweli huu ni utumishi.
is this person a servant of God really?
Wataanza kukulinganisha na wale ambao wamefaulu ambao ni watumishi.
They will start comparing you with other people who are servants of God.
Lakini wajai uliza wale wenye wamefaulu nao walitoka wapi.
But they never ask those people who are in higher levels.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Unabii wa uongo unakuja ule wakati wenye mtu anainuka mara moja anajenga kanisa.
Wrong prophecy comes when somebody just rises from nowhere and you see the person is prospering.
Na unaona ameendelea hivyo. Lakini hiyo Mungu anasema kwamba itaisha tu.
But God says that those ones will pass away.
Lakini katika utumishi wa Mungu,
But in serving God,
mpendwa, uweze amuka tu asubuhi alafu unaanza
beloved, you cannot wake up in the morning and start it.
kusema ukweli. Hata mtu ajaribu,
Say the truth, even if you try.
hata kama huu unaona tu maono unaona tu kwa ndoto,
Even if you have the vision,
jaribu. Kama wakati hujafika na Mungu, malengo ya Mungu ijatimia,
just try before the time of God.
uamuke na dhiti uweke mahali.
Arise and start serving God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mpaka Mungu aweze kufundisha vitu zingine.
God has to put you through a training.
Na unaona kwamba atahakikisha kwamba kwanza unakosa pesa.
And he will make sure that you don't have money.
Maana Biblia inatuambia hivi,
Because the Bible says,
chanzo cha dhambi ni kupenda pesa.
the beginning of sin is loving money.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ukipenda tu pesa, kuingia kwa dhambi ni rahisi.
If you love money, getting into sin is so easy.
Na ndiposa katika utumishi mingi,
And that's why in serving God,
kwanza unanyang'anywa mambo ya pesa.
money will be taken away from you.
Unakaa kukaukiwa.
So you look like you are poor.
Unakaa unaona. Ndiposa Yeremia anauliza Mungu, Mbona hao watu wengine wanaendelea vizuri, wako na fedha, wako na pesa,
And Jeremiah asked God one time, why are those people have money?
na mimi niko pale pale?
Myself, I'm just in the same level.
Mungu atahakikisha kwamba hizo vitu kwanza zimetoka,
God will make sure that everything is withdrawn from you.
na ule wakati wenye anatoa kweli utaendelea kumwamini.
And the time he will withdraw them, will you continue trusting him?
Ukimaliza yale mazoezi, ndio sasa Mungu atarudisha zile vitu,
After finishing the training, he will release them back to you.
na atarudisha sasa mara mbili.
And he will release them double times.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hivyo tunafaa tujua kwamba tuna yale mateso yenye tunapitia,
So we have to understand there is a suffering we have to pass through.
lakini unafaa uhakikishe kweli unamwamini Mungu.
But we have to make sure that we trust God.
Usipitie mateso ya usharati ama ya uchawi na unasema kwamba napitia mateso ili nione makuu.
Don't pass through bad things or difficulties.
Wewe mwenyewe ndio unafaa ujiamini katika imani ulio nayo.
You yourself, you should be able to trust God.
Watu wengine tumetembea kwa waganga ndiposa tunaendelea katika mateso.
So many of us, we have walked and we have seen witch doctors.
Watu wengine tumetenda dhambi ambazo ni tofauti ndiposa tunapitia katika mateso.
Some of us, we have done so many bad things. That's why we are passing through suffering.
Jua kwamba ukitenda dhambi mpaka utailipia.
We should know that when we sin, we have to pay for it.
Usidhani ya kwamba kama unaendelea kuishi ya kwamba Mungu alinisamehe tu, tuna sehemu yenye Mungu atahakikisha umelipia
There is an area God will make sure that you have paid.
hiyo gharama mpaka utailipia.
You have to pay the cost.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na ndipo tunaona kwamba ule wakati wenye uko katika yale mateso,
And that's why you see when you are in sufferings, so many people will run away from you.
watu wengi wanakutenga, watu wengi wataongea mambo mengi,
They will talk about you.
watu wengi hawatataka hata kukuona.
They will not desire even to interact with you.
Ule wakati familia pia itakutenga,
That is the time even your family members will abandon you.
hata jamii itakutenga.
Even your family will abandon you.
Utaenda kule nyumbani, hakuna mwenye atakuja karibu na wewe,
You will go home and people will run away from you
kwa sababu kitu ya kwanza hauna pesa,
because you don't have money.
na watu wanataka pesa.
And people need money.
Lakini utakapofika kule nyumbani uite watu waambie kwamba imefika wakati wa kuomba,
But when you will reach home and tell them it is time to pray,
hata watakuambia kwamba pia wewe tumechoka na maombi yako.
they will tell you, we are tired of your prayers.
Lakini jaribu siku moja uende nyumbani kila siku na pesa na pesa, kama itafika wakati wasema kwamba tumechoka na pesa.
But try one day to go home with a lot of money every time. You will see.
Mtu asimame tu asema kwamba hata wewe tumechoka na hii pesa yako.
You will never see somebody saying, we are tired of your money.
Mpendwa, ukipata mtu kama huyo hata mmoja
If you find that person, even one,
atakuwa amejaribu.
he will have tried.
Lakini maombi,
But prayers,
wewe tumechoka na maombi yako.
we are tired of your prayers.
Maombi yako inakuanga ya uongo.
Your prayers are lies.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kumbe hawa wenyewe ndio hawaamini.
Praise the Lord. It is them who don't understand.
Watu wanakuweka katika viwango za chini.
People have placed you in a low level,
Lakini nataka kupatia moyo ule mtu mwenye anakaa katika utumishi.
but I want to encourage you who wants to serve God.
Biblia inasema hivi, penye tuna udhaifu
The Bible says, where there is weakness, that is where there is the glory of God.
hapo ndio tuna utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Udhaifu inamaanisha hapa hakuna pesa,
Weakness means there is no money here.
hakuna maendeleo kulingana na wanadamu.
There is no prosperity according to the world.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hakuna kitu chochote chenye kinaweza toka ndani yako.
There is nothing good that can come from you.
Na ndiposa ukienda katika jamii yenu,
That's why when you go to your family,
wanaanza na wale watu wenye wako na viwango,
they start with those people who are in levels.
wale watu ambao wako na magari.
Those people who are in high class.
Hapo hao ndio wanaweza ongea.
They can only talk to them.
Lakini ikifika upande wako, awe unapitwa tu.
But when it comes to your side, they just pass you.
Wanasema hata yeye atatuambia nini?
They say, what will he say?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hasa ikiwa katika hizi michango za harambee za matanga hizi,
So this fundraising,
umekopa kwanza huku Nairobi fare ndio unaenda nyumbani matanga.
you have borrowed a lot of money going home.
Ndugu yako ameenda nyumbani akidrive,
Your brother has gone home driving a car.
alafu ufike pale watu wakuje kwako.
On reaching there, will people come to you?
Hapo ndio utajua kwamba Maombi na pesa ni vitu tofauti.
That's why where you will understand that prayer and money are different things.
Wokovu na pesa ni vitu tofauti.
Salvation and money are different.
Maana kila mtu atakimbilia penye tuna gari.
That's why everybody will run where there is a car.
Hata wale watoto wataenda wanatafuta maji iko wapi tumuoshe gari.
Even the kids will look for water to wash for the person in the car.
Lakini wewe penye umekaa
But for you, where you are,
wanaona hapo hapo kwanza yeye ndiye atatuomba.
he is the one who will even borrow from us.
Ataanza kutuuliza tuna mahali penye naweza pata soko ya simu niuze nirudi.
He will start asking us if we can give him money for his phone.
Kwa sababu wewe haujajielewa, utaanza kujidarau.
Since you have not understood yourself, you will belittle yourself.
Lakini kama umeamua kuwa katika utumishi,
But if you have decided to serve the Lord,
unafaa usimame imara na uweze kuambia ukweli, na uweze kuendelea katika ukweli,
you should stand firm and say the truth. And say the truth as you continue.
maana uko sure kwamba siku moja mambo itabadilika.
Because you know that one day things will change.
Acha nikwambie kitu, ukiwa katika wokovu
Let me tell you one thing. When you are in salvation,
unakuanga sure na kitu yenye inaenda kutendeka.
you are always sure with what will happen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mimi nikiongea hata niwe katika matajiri, nimekaa katikati ya matajiri, na kuanga sure na kitu yenye ninaongea,
As I talk, even in the rich people, even among the rich people, I'm always sure with whatever I'm talking about.
kwa sababu najua hao watu hata si matajiri.
Because what I know, they are not rich.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kama Mungu alikuchagua
When God chose you
katika familia yenu, maana Mungu anahakikisha amechagua tu hata mmoja.
in your family, God makes sure that He chooses even one person.
Na ndipo unaona kwamba ile familia ya kina Daudi,
And that's why you see the family of David.
Daudi amechaguliwa peke yake.
David was chosen alone.
Wazazi wanasifu hao wengine,
The parents, they were on the other side.
hao wengine wanafanya vizuri,
They were praising the other brothers.
hata hao wengine ndio wanapelekwa boarding school.
Even the other brothers, they are the ones who are taken to the boarding school.
Lakini wewe sasa, kwa sababu ya aibu
But because of a shame in you,
katika hii area yenu, sababu chifu ataanza kuulizia mbona huyu mtoto aendangi shule.
in your area, chief will ask, why are you not going to school?
Wanakurusha hapo ka public kaka hapo,
They take you to a village school.
wanasema wewe endelea na hapo.
You continue with that school in that place.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hivyo ndivyo Daudi alikuwa anafanywa.
That's how David,
Ukimpata akienda katika sehemu zenye ndugu zake wako,
if you find him where the other brothers were,
ndugu zake wanamfukuza.
the brothers could chase him away.
We mchungaji wa kondoo, rudi huko.
You are the shepherd of the animals. Go back.
We hufai kuwa huku.
You should not be here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yaani unakaa katika kudarauliwa,
You are in a level where people, they don't value you.
lakini mwishowe
But at the end,
uko sure kwamba mambo yatabadilika.
you are sure that things will change.
Maana hata kama akina Eliabu au mandugu wake David
The brothers like Eliab, brothers, they were doing well.
walikuwa wanafanya vizuri, mwishowe hawakufanya vizuri zaidi ya David.
But at last, they did not do well like David.
Baadaye David ndiye anakuwa mfalme.
Later, David was the king.
Angalia huyu Joseph vile alikuwa,
Look at Joseph, the way he was.
mateso yenye anapitia.
The suffering he passed through.
Unajua mpendwa, katika ile mateso
You know, beloved, through the sufferings,
Mungu anakuonyesha vitu na unaziona katika roho.
God shows you things and you see them in the spirit.
Na hata unatamani kesho asubuhi ikifika uwe na zile vitu.
And you will desire that even in the morning I could have those things.
Lakini ikifika asubuhi,
But on reaching the morning,
ile kiatu yenye ulikuwa umeona umevaa kwa madhabahu,
the shoes that we show you wearing,
kiatu yenye umevaa hata soli iko karibu kutoka.
they don't have sole.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tuna siku nakumbukanga nilikuwa kwa madhabahu, soli ikatoka mpaka hapa katikati.
There's a day. I remember there was a day I was at the pulpit.
Na mimi ndio nilikuwa naongoza ibada.
I was leading the service.
Nikajiuliza, hii ni mateso gani sasa hii?
And I asked myself, what kind of suffering is this?
Vile walimaliza tu wakaingia kwa praise.
On finishing the service and I started praises,
Wapendwa, nilitembea nikitafuta fundi wa viatu
I walked looking for somebody who can prepare.
kutoka pale Ziwa Line. Nakumbuka hiyo siku pale Matopeni Ziwa Line,
I remember in Ziwa Line.
nilikuwa nafanya hivi mguu hii mguu, najifanya ni kama yani nikiona watu mbele nafanya ni kama yani mtu anatembea kama na bounce. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nilitafuta na sipati.
I looked for somebody who can.
Nilikuja mpaka hapa Samat ndio nilipata fundi.
I just got a fundi nearby here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini kwa mawazo yenye mtu mwenye hajaokoka
But for somebody who has not been born again,
atasema huyu jamaa bwana, hii mateso siwezi ingia kwa vitu kama hizi.
he will say, I cannot get into such suffering.
Kama huwezi kuingia katika hizo vitu, mbona mtu anaingia katika mateso ya kufanya mazoezi ya wanajeshi?
If you cannot get into that training, why somebody gets into the army training?
Nataka ukiwa katika utumishi uwe ukikompea vitu mbili.
I want us to compare two things in serving God.
Ule mwanajeshi anaenda katika mazoezi, lakini anajua ya kwamba tuna faida mbele.
The army or an army goes to the training and he knows that at the end there are good things.
Mbona wewe usiona kwamba katika yale mateso tuna faida mbele?
Why can't you see that through this suffering there is good things at the end?
Mungu akikuchagua kama mwangaza,
When God has chosen you as light, what you should know,
jua kwamba kitu ya kwanza, kwanza pesa itatoka.
money will be withdrawn.
Hiyo ndio kitu ya kwanza.
That is the first thing.
Mtu asiwahi kudanganya,
Let somebody not lie to you,
kwa sababu anajua vizuri
because he knows very well
wewe ndio mwangaza.
you are the light.
Hata shetani anajua wewe ndio mwangaza kwa familia yenu.
Even demons know that you are the light in your home.
Na kweli wewe ukipata pesa, unadhani watu wangapi wenye watasaidika?
If you get money, how many people will be helped?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Watu wengi watasaidika.
So many people will rely on you.
Tuna watoto wenye wako shule wataenda shule.
There are children who will go to school because of you.
Tuna watoto ambao ni mayatima ambao watapata chakula.
There are so many children who don't have their parents, they will go to school.
Shetani anajua vizuri.
The devil knows.
Kwa hivyo hiyo ni kitu yenye watatoa kwanza kwa maisha yako.
They will take away it from you.
Mungu aweze kujua kweli huyu mtu sasa ikifika wakati nimpatie pesa,
So that God will know,
ataweza kutunza hiyo pesa.
if I give this person money, will he keep it?
Kwa nawaambia kila siku tuna watu hapa, ukiangukia tu leo milioni 1,
I do say that some people, when they can get 1 million,
kanisa itakuwa historia kwako.
the church will be an history to them.
Lakini lengo la Mungu ni kwamba uweze kuwa mtumishi uhubiri Injili.
But the plan of God is that you be a servant of God.
Na ndiposa utakaa kwa hiyo hali
And that's why you will be in that level
mpaka uweze kuhitimu mafundisho.
until you graduate from the teachings.
Ule wakati wenye unapata milioni 1,
That time you will get 1 million.
kwanza kitu ya kwanza, hesabu ya kwanza unasema 10% ni ya Mungu.
The first thing you will say, I have to give 10%.
Tuna mtumishi mmoja nilisikia hii mambo yao ya betting akabeti akakula
There is a servant of God who betted in Western.
huko Western. Alipokula
After eating the money,
hiyo kanisa ikabadilishwa ikakuwa kwanza
he changed the church building to a bar.
akaambia watu
And he told people,
kile chenye nilikuwa natafuta nimepa,
whatever I wanted, I've received.
watafute mahali penye wanaabudu Mungu.
Now look for another place where you will go and worship. This is a bar now.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yeye pale anaendelea na biashara zake.
He has his bar and a restaurant.
Tuna watu wanakuja kanisani kwa sababu ya kitu kimoja, ufanisi peke yake.
There are people who come to church because they want prosperity.
Na kweli anapofanikiwa
After being prosperous,
anarudi katika mambo yake ya dunia.
he goes back to the world.
Na ndiposa Mungu ako mahali pale kwa ajili ya kukufinya.
And that's why God is there to make you.
Unaona tu hizo pesa kwa TV,
You just see those money in the television.
unaona tu pale watu wakirudishia mamilioni watu wengine.
You see people exchanging millions of money.
Unasikia tu sijui mtu fulani wa dunia amekula jackpot.
You hear people, the people of the world,
Hapo hapo unajipiga kifua unasema hii ningekula hata hiyo kanisa ingekuwa imepanuliwa kila mahali.
you say, I wish it was me.
Naweza support makanisa mingi sana.
I could have supported so many churches.
Lakini jaribu tu kule hata milioni 1.
But try getting 1 million.
Hiyo kanisa yenyewe hata haitakuona.
The church will not see you.
Kwa hivyo kama hujafikia hiyo kiwango ya kupata hizo pesa,
If you have not reached a level of getting such money,
mpaka Mungu atahakikisha umepitia katika mazoezi,
God will make sure that you pass through the training.
ili ukifikia mahali pale,
So that when you shall reach to that level,
basi yale ambayo ulikuwa unanena utayafanya,
so whatever you were saying you will do, you will do them.
utakuja uifanye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hapa duniani tumekuwa na watu kuweka mikakati zao.
In the world, we have people who have their own principles.
Ule wakati wenye wako katika mazoezi,
When they are in training,
Wanaweka mikakati.
They have their principles.
Ai, nikipata tu 10,000
If I get 10,000, I will do this.
nitafanya kitu fulani. Saa hii tu Mungu akinipatia 100,000
Now, if I can get 100,000, I will do serious businesses.
naweza fanya biashara kubwa sana. Siku moja anapata tu 200,000.
One day, get just 200,000.
Huyo jamaa ana hiyo 200,000 inaisha bila hata kufanya kitu kimo.
That 200,000 will be wasted without doing anything.
Asubuhi ni nyama,
In the morning, it is beef.
mchana ni nyama,
Daytime beef.
warembo wamemzingira.
The many good ladies around.
Ule wakati wenye zinaisha,
By the time the money will be over, where is pastor now?
pastor ako wapi? Hii ni kama nilirogwa.
It's like I've been bewitched.
Wapendwa kweli, sasa kurogwa tutakuwa tunarogana hivyo kweli?
That's one. It is not true that you were bewitched.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tuweze kukubali mazoezi ya Mungu.
We need to accept the training of God.
Yule mwingine mwenye ako katika mateso ambayo ni ya dhambi, huyo ako tofauti.
The other person who is in suffering over sinning is a different person.
Ukitenda dhambi utapitia katika mateso ya dhambi.
If you sin, you will pass through the suffering of sin.
Lakini wewe mwenyewe unajiamini, unajua kwamba umesimama kwa Mungu
But for you yourself, you know very well that you are in God and you are walking in holiness.
na unakaa katika utakatifu, na kuhakikishia kwamba utamalizia katika ushindi.
I'm assuring you that you will finish well in victory.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yeyote mwenye atapitia katika yale mateso, mitihani ya Mungu
Anyone who will pass through the training of God and become victorious will finish victorious.
na aweze kushinda, atamalizia kwa ushindi. Na ndiposa hao watu unaona kwamba wamepitia katika ile hali,
And that's why you see the people who have passed through the suffering.
lakini mwishowe sasa wameinuliwa.
But at the end, they are in high level.
Wanapoinuliwa sasa, wale ambao walikuwa ule wakati wenye walikuwa wanakaa kwa meza
As they are lifted, now the other people they were with on the table,
wanaanza kusema, hey, huyu tu ndio mtoto.
they will start saying, it's the only child.
Sasa akumbuki ya kwamba hata school fees hakuwa anakulipia.
They don't remember that even school fee, they could not pay for you.
Akumbuki ya kwamba ule wakati ulikuwa unamhitaji hata hakuwa anasumbukana na wewe.
By the time you wanted him, he don't remember that he did not come.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tuna siku yenye nilikuwa natembea na ndugu fulani,
There was a day I was walking with a brother,
na mamake Akamba alikuwa amemchukia sana.
and his in-law mother was hated him.
Angepika ugali, chakula mzuri,
She could cook well,
apatie watoto wengine,
give to her kids.
huyu mwingine akiingia anakunywa uji.
The other one, when he comes, he will take porridge.
Na nakumbuka tulikuwa hata tunakunywa na yeye.
I can remember we were taking porridge with him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na nikaona katika ile familia amechukiwa sana.
And I could see people hate him in that family.
Katika hiyo familia, sababu yeye alikuwa anamheshimu Mungu.
In that family, because he trusted God,
Kwa saa hii yeye
as we talk,
ndiye ako katika viwango za juu.
he is in high levels.
So tuna siku yenye tulienda
So there was a day we went
na tukawa na karama fulani, sherehe fulani.
and we had a party,
Huyo mamaka Akamba kainuka.
and the mother-in-law arose.
Nikasikia vizuri sana akisema,
And I heard her very well saying,
kwa watoto wangu wote
among all my kids, I only have one.
niko tu na mtoto mmoja ambaye ni huyu.
This one.
Niliona kama nataka kulia.
I felt like crying.
Yaani imebadilishwa.
Things have changed.
Wale watoto wengine tena si wake wenye walikuwa wanapendwa.
The other kids who are loved, they are now not her children.
Lakini ile ilikuwa tu suffering ya ile mafundisho ya Mungu.
So it was a training of God.
Na kweli alisimama katika ile mafundisho.
And truly, he stood in the ways of God.
Na ndipo sasa anavuna matunda.
And that's why now he has fruits.
Nataka kuencourage mtu mmoja ambaye ako mahali hapa.
I want to encourage one person who is here.
Haijalishi hali yenye unapitia,
It doesn't matter whatever you are passing through when you are standing in God.
kama umesimama kwa Mungu. Haijalishi mambo yenye unaona saa hii
It doesn't matter whatever you are seeing around in your life.
katika maisha yako. Saa hii wanaweza kuwa kule nyumbani wanapiga simu wanasema wanataka school fees ya watoto uwasaidie, lakini wewe hauna.
Now they may be calling you, they need school fee, you don't have.
Tuna kitu yenye wanahitaji pale nyumbani lakini hauna.
There is something they need at home, you don't have it.
Lakini kusema ukweli wanasema ni kama wewe umekwepa tu.
But saying the The truth is like you are leaving the responsibility.
Katika hizo hali zote,
In that suffering,
hali za maafa,
the issues of death, issues of sickness,
hali za magonjwa, hali za mambo yote ya usaidizi
all the things that you need help,
ambazo zinakuja katika maisha yako na wewe hauna vile unasaidia,
that comes in your life and you don't have a way of bringing a solution.
nataka kuambia usiwe na wasiwasi,
I want to tell you, don't be worried,
maana hizi vitu Mungu anakuja kulipa zaidi ya.
because God is coming to pay it double.
Na tuna mambo yenye utakuja kufanya sasa yenye hata wale walikuja walikuwa wanaongea watasema kwamba kweli ni huyu.
And there are things that you will come to do and people will come to realize truly it is this person.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hivyo nataka tukiamuka katika miguu zetu,
So as we stand on our feet,
tukiongozwa na worship na dada Mildred,
as we are led in worship with our sister Mildred,
nataka tuweze kujiuliza maswali.
I want